Shalom. Ninatumaini Mungu ameendelea kukubariki na kukupatia neema ya maisha. Jina la Bwana litukuzwe. Neema ya Bwana iendelee kukufunika hata tunapoenda kujifunza. Leo natamani tuweze kujifunza baraka ambazo Mungu ameweza kuzitoa kupitia Yesu Kristo, mafundisho ya Yesu Kristo. Yesu aliwahi kuhubiri muda mrefu sana pale mlimani, na haya yanaitwa ni mahubiri ya pale mlimani. Na moja ya mahubiri yake yalikuwa ni kufunza kile ambacho mwenendo wa Mkristo ambavyo anapaswa kufanya, na haishi tu kufanya, pale ambapo anafanya anaweza kupata baraka, na hizo baraka zinaambatana na kile ambacho anakifanya. Na ndio maana utagundua baraka za Mungu pia saa nyingine haziko kwa neema tu. Ni kweli tunapokea yote kwa neema, lakini saa nyingine tuna wajibu wetu wa kufanya, na hizi ndio zinaitwa heri, na hizi heri ziko 9. Hizi heri maana yake ni baraka ambazo sasa Yesu anafunza kwamba yule Mkristo ambaye ataenenda katika hizi heri 9, ambaye atafuatana na hizi heri 9 ataendelea kubarikiwa. Na mimi ninatamani niendelee kuwa sehemu ya hizi heri 9, na haikutosha tu kwangu, nilitamani na wewe pia uendelee kubarikiwa na hizi heri 9. Heri ya kwanza inasema heri walio maskini wa roho, na hii ni katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa umaskini unaozungumzwa hapa ni umaskini wa roho, sio umaskini wa fedha, sio umaskini wa dhahabu, sio umaskini wa mali kwa ujumla wake, ni umaskini wa roho. Maana ya umaskini wa roho ni ile hali pale ambapo huyu mwanadamu anaona hawezi, anakuwa ni kama maskini, hawezi kufanya chochote bila msaada wa Mungu. Hana utakatifu bila msaada wa Mungu. Anajiona yeye ni muhitaji, anajiona anamuhitaji Mungu, anaona anahitaji Roho Mtakatifu, anaona anahitaji nguvu ya Mungu ingilie kati katika mambo yake. Yaani kile kiburi cha wewe kujitosheleza katika mambo ya roho yako kiishe, kiishe, kiishe na kishuke na kikufe kabisa. Pale sasa ndio Mungu anasema huyo mtu ambaye ana hiyo hali, ufalme wa mbinguni ni wake. Natamani Mungu atunyenyekeze ili ile hali yetu hata ya udini iendelee kufa ndani yetu, ili tukawe maskini na wa kumuhitaji Mungu. Maana kuna watu wanaamini sana kwa sababu wao labda wanafanya matendo fulani ya imani, wanafanya matendo fulani ya dini, wanafanya matendo fulani ya Ukristo wakidhani yatawasaidia, lakini tunapaswa kuwa wahitaji na kuzitegemea tu nguvu za Mungu kwa Kristo na kujishusha kwamba pasipo yeye hakuna ambacho tunaweza, si kwa zaka zetu, si kwa vipawa vyetu, si kwa sababu ya juhudi zetu na ukaribu wetu na yeye, si kwa sababu ya uaminifu wetu, lakini tukajiona ya kwamba sisi ni dhaifu katika yeye na tunamhitaji zaidi yeye. Hiyo itatupatia ushindi na ufalme wa mbinguni utakuwa ni wetu. Na hiyo ndio heri ya kwanza. Heri ya pili ni heri walio na huzuni, maana hao watafarijiwa. Heri walio na huzuni, maana hao watafarijiwa. Huzuni inayoongelewa hapa sio huzuni ya kukosa fedha, sio huzuni ya maisha magumu. Huzuni inayoongelewa hapa sio huzuni ya kuachwa na mwenzi. Huzuni inayoongelewa hapa sio huzuni ya kusemwa vibaya mtaani. Huzuni inayoongelewa hapa ni ile hali ya kuhuzunikia madhambi ulionayo, makosa ulionayo. Ni ile huzuni unahuzunikia kwamba nina hasira natamani niishinde. Ni ile hali ya kuhuzunikia kwamba mimi ni mlevi nishinde ulevi. Ni ile hali ya kuhangaikia kwamba mimi nina uzinzi, mimi nina uasherati, mimi nina shida fulani ambayo ni dhambi, na ukahuzunika na kuugua kwa hiyo dhambi. Biblia inasema hao watafarijiwa. Maana yake ni nini? Ukiwa na hali ya kuhuzunikia kitu kile ambacho kinakukula ndani ya nafsi yako, kuna baraka ambayo inakuja ya kwamba Mungu atakupa faraja.
Na nikutie moyo, ukiwa na tabia yoyote ile ambayo hauipendi ndani yako, endelea kuhuzunika nayo, endelea kuiombea, endelea kuichukia, kwa sababu faraja yako inakuja. Na hiyo heri hapo imetoka katika kitabu cha Mathayo 5 na ile fungu la 4. Mathayo 5 fungu la 5, Biblia inasema heri walio wapole, maana watairithi nchi. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Hao wapole wanaoongelewa hapa ni wale ambao ni wanyenyekevu. Ni wanyenyekevu ambao wamejishusha, wana uwezo, wana nguvu, wana akili, wana hekima, wana mamlaka, wana utukufu wa aina zote, lakini bado wakajishusha, lakini bado wakajinyenyekeza, lakini bado wakawa ni watu humble tunasema, wakajifanya kama vile hawana kwa namna iliyo bora tu, wakakaa level na watu sawa. Hawa wapole ni wale ambao wana masofa nyumbani kwao, lakini wakaenda wakakaa kwenye makanisa yenye mabenchi. Hawa wapole ni wale ambao wana uwezo wa kula chakula kizuri, lakini bado wakasema nitaenda nitakula na yatima. Wangeenda kwenye hoteli nzuri, lakini wakatenga muda wao wakaweka kwamba nitakula na watu ambao wamekataliwa. Hawa wapole ni watu ambao kimsingi wanavyo, lakini wanaishi kama hawana. Huu ndio upole ambao unaongelewa kwa neno halisi ni anav, maana yake ni ku act, lakini una act kwa njia iliyo njema, unakaa level moja. Ndio huu upole huu. Una uwezo wa kuvaa vizuri, lakini ukaona haya mazingira mbona siwezi nikavaa vizuri katika haya mazingira, ngoja nivae tu kawaida kama ya hawa walioko hapa. Ndio huo upole. Biblia inasema watarithi nchi. Mungu naendelee kutunyenyekeza na kuwa wapole pale ambapo anaendelea kutuinua katika sehemu zetu mbalimbali, sehemu zetu za kijamii, sehemu zetu za maeneo ya kazi, sehemu zetu hata za kiroho. Tunapoendelea kupata nguvu ya Roho wake Mtakatifu, aendelee kutupatia hali ya kuwa wapole ili tuurithi uzima wa milele na kurithi ile nchi. Lakini heri ya nne inatoka katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 6. Biblia inasema heri walio na njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Hawa ni wale ambao wana hamu kubwa ya kupata maisha yaliyo matakatifu, wana hamu kubwa ya kuenenda na maisha yaliyo bora yanayompendeza Mungu kama Yesu Kristo, ambao yanampendeza wanadamu pia kama Mungu ambavyo kupitia Yesu Kristo, Yesu alimpendeza Mungu na akapendeza wanadamu pia. Na Mungu anasema hawa ambao wanatamani kuwa kama yeye, wawe na watu wa haki, wawe na njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa. Wale ambao wanatamani maisha ya utauwa, Mungu atawapatia shibe na watashiba. Unajua kuna notion ambazo zinawakumba watu kwamba hapa dunia hii ni dunia ya dhambi, hii ni dunia ya dhambi, hauwezi ukawa mtakatifu, hii dunia ya dhambi, hauwezi ukafanya kitu kilicho bora, hii ni dunia ya dhambi. Na hivyo kuna watu wengine hata wamejisahau kwamba bado tunaweza tukawa na haki. Kuna watu wengi ambao walikuwa na haki. Zakaria katika kitabu cha Luka 1, Biblia inaonyesha Zakaria, ukisoma kuanzia mstari wa 5, Zakaria alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini anasema alikuwa na haki. Na hivyo hakuna tu nguvu ambayo itasema hii ni nguvu ya upako, shusha kuwa na haki, lakini hii nguvu ya kuwa na haki ni bidii ambayo unaweza ukawa unaitamani. O Mungu, nikuze leo, niipende haki yako, nipende kuwa mtu wa haki kwako, nipende kufanya matendo mema kwako, nipende ibada ndani yako, nipende kukucha wewe ndani yako, nipende kukuabudu wewe ndani yako, nipende kukutendea mambo mema ndani yako, nipende kuwatendea wa viumbe vyako pia haki, nipende kuwa balozi bora kwa watu wengine. Biblia inasema ukiwa na njaa na kiu ya jambo hilo, na wewe utashibishwa. Heri ya tano inasema heri wenye rehema, maana nao watapata rehema. Heri wenye rehema, na hao watapata rehema. Biblia inasema huu ni ule mwenendo wa wale ambao wanapenda kuwarehemu watu wengine, wanapenda kuwahurumia watu wengine, wanapenda kusamehe makosa ya watu wengine, wanapenda kutoaibisha watu wengine, wanapenda watu wengine na wao waweze kusamehewa na maisha yao yaendelee kuwa bora. Wanapenda kuwahurumia watu wengine, wanapenda kuwasaidia watu wengine. Haiishii tu kuwafanyia watu wengine, na hao watapata rehema. Na ndio maana utagundua hii ndio watu wengine wanasema ni sheria fulani ambayo inaweza, unachokifanya ndicho kinachokurudia. Na ndicho Yesu alisema, kirehemu na wewe utarehemewa. Na ndio maana anasema utusamee kama vile sisi tunavyowasamee wale wanaotukosea. Na hivyo ukiwa unataka Mungu akupatie huruma, na wewe wale ambao wako karibu yako wahurumie, wasamee pale kazini, wasamee. Kuna mtu naongea naye hapa hasamei, yeye kidogo tu ameshafukuza mtu kazi, halafu unaenenda eti wewe ni mtu wa Mungu. Mungu na wewe hata kuacha, hata kuacha, kwa sababu wewe hauna rehema na unategemea rehema. Kuna watu wako hapa wanakatisha mshahara wafanyakazi wao. Amevunja tu kikombe anamkatisha. Wewe na wewe Mungu siku moja akukatishe. Biblia inasema heri wenye rehema, maana hao nao watapata rehema. Ikiwa unataka Mungu akutendee mambo mazuri, na wewe wahurumie watu wengine. Heri nyingine ambayo ni heri ya sita, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Sasa hawa ni wale watu ambao wana nia ya kweli kabisa, nia zao, nia yako. Sema heri wenye ule moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mungu anabariki nia. Mungu anabariki mioyo. Mungu anabariki mawazo. Unawaza nini kuanzia unapoamka? Unawaza nini ndani ya nafsi yako? Unawaza nini? Moyo wako ndani yako, ndani kabisa, katika kona za moyo wako kuna mawazo gani? Anasema yawepo mawazo safi, yawepo mawazo ya rehema kama ambavyo nimesema, mawazo ya huruma kama ambavyo nimesema, mawazo chanya kwa ajili ya maisha hata ulionayo, mawazo ya shukrani, mawazo yenye nia bora, mawazo yenye kutenda haki ndani yako. Anasema hao zawadi yao ni kumwona Mungu. Nia yako ni nini? Kuna ule wimbo unasema, nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu nimjue Yesu. Unaona? Nia yako ni nini? Nini? Una nia. Mungu anabariki nia, na uwe na moyo safi ndani yako, Mungu atabariki hiyo nia yako. Lakini pia heri ya saba ni heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hii ni Mathayo 5 fungu la 9. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ina magomvi, mafarakano kila siku. Lakini Biblia inasema heri wanaowapatanisha watu. Hapa kuwapatanisha kuna ile kuwapatanisha watu na watu waliogombana, watu na watu wasioelewana, na wewe ukawa kati hapo ukijaribu kuleta suluhu. Leo hii tunaishi maisha ambayo watu watatu ndio wanaoendelea kuvuruga. Unakuta ndoa ina mpasuko, lakini anaingia mtu watatu ndio anaenda kuharibu na kuondoa kabisa hata ile furaha ndogo iliyokuwa imesalia. Leo hii kuna watu ambao ni watu watatu wakiingia katika mahusiano ya mtu na mtu mwingine ndio wanavuruga kabisa, wanavuruga urafiki. Leo hii kuna mtu akiingia kwenye ofisi fulani ndio anagombanisha watu.
Leo hii kuna watu wengi ambao ni waharibifu wa watu, ni waharibifu wa vitu, lakini Biblia inasema heri yule ambaye anavuta huku, anavuta na huku, anaweka pamoja vile ambavyo vilikuwa haviko na upatano, vikapatana. Hao wana baraka. Kwa hiyo Mungu anaita mwenendo huu kwamba wale wengine ambao watakuwa wanaona mambo yameharibika kwa watu na watu wakawapatanisha, Mungu anawaita hao kwamba wataitwa ni wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwanaye ambaye ni Yesu Kristo wa pekee, kazi yake kubwa ilikuwa ni kumpatanisha Baba na mwanadamu. Heri waliowapatanishi, ambao hawapendi kuona watu wanagombana, ambao hawapendi kuona vitu havipatani, ambao hawapendi kuona machukizo. Wanawaita watu na kuwapatanisha. Hao wataifanana na wana wa Mungu, kwa maana watakuwa ni kama Yesu Kristo. Lakini haishii tu hapo. Heri wale ambao wanawapatanisha watu na Mungu. Kuna kupatanisha watu na watu na kuna kupatanisha watu na Mungu. Nashukuru Mungu kwa neema yake amenipa pia hii kazi. Hata wewe ninakupatanisha na Mungu kwa njia hata ya maombi, na Mungu aendelee kukubariki na kukupatia nia yako ya kwamba Mungu aendelee kusikia. Kuna wapatanishi, kuna watu ambao huwa wanasimama katikati, wanaingilia maisha ya watu kama Musa. Anasema Mungu, ukisema unawaangamiza hao watu na mimi unitoe jina langu kwenye kitabu cha uzima. Anampatanisha mwanadamu na Mungu. Huyo ni Musa. Wewe ndio unaombea watu mabaya, lakini Mungu anasema ukiwa unapatanisha watu na Mungu, wewe utaitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni heri nyingine. Lakini pia heri nyingine ya 8 inasema ni heri wanaoteswa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wale wote wanaoteseka na kuteswa kwa sababu ya kutenda haki na maisha ya kiroho, na wanaopenda kuishi maisha yaliyo matakatifu na lakini yakawagharimu, hao ufalme wa mbinguni ni wao. Biblia inasema tenda haki hata kama itakugharimu hapa duniani, hata kama itakufanya ukose vitu vya muhimu hapa duniani, unaweza ukapoteza maisha. Tenda haki, tetea wanyonge, tenda kufanya mambo yaliyo mazuri. Hebu usifumbie uovu, tenda haki. Hao wataitwa wana wa Mungu. Una nafasi serikalini, kwenye ofisi, kwenye eneo fulani, una nafasi ya kumtetea mnyonge, tenda haki. We ni hakimu, tenda haki. Hata kama hii kesi ni ya mkubwa, tenda haki, kwa sababu ufalme wa Mungu upo kwa ajili yako. Usiache, baraka yako ni kubwa zaidi ambacho nakiona hapa leo. Tenda haki, tenda haki, na Mungu aendelee kukubariki kwa kukupatia ufalme wa Mungu. Lakini heri ya mwisho ya 9, Biblia inasema heri ninyi watu watakaowashtumu na kuwatendea mabaya na kuwapeni kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana ndivyo walivyoteswa manabii waliokuwa kabla yenu. Hii ni Mathayo 5 fungu la 11 mpaka fungu la 12. Biblia inasema heri, wamebarikiwa wale wanaowashtumu na kuwatendea mabaya na kuwatupatia kila maneno yaliyo mabaya kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yetu ni kubwa sana kule mbinguni, kama ambavyo manabii waliotangulia walitendewa, lakini thawabu zao ni kubwa. Saa nyingine tutatukanwa kisa dini, tutatukanwa kisa imani yetu kwa Kristo, tutatukanwa kisa kumcha Mungu, tutatukanwa kisa kutenda mambo yaliyo mema. Saa nyingine tutaonekana washamba, saa nyingine tutaonekana watu waliopitwa na wakati, saa nyingine tutaonekana hatuna umaana. Lakini Biblia imesema heri hao, heri hao ambao wataonekana ni washamba, kuwa mshamba wa Yesu.
Kwa sababu thawabu yako ni kubwa. Saa nyingine itakubidi imani ikupotezee kazi, itakubidi imani ikupotezee maisha. Saa nyingine utauawa kisa imani. Biblia inasema thawabu yako ni kubwa na baraka yako ni kubwa, kwa sababu hayo yote walioyafanya wameyafanya kwa sababu hawajafanya kwako, wamefanya kwa ajili ya Bwana. Sijui hizi baraka zote tisa mimi na wewe tunaangukia wapi? Mimi nimeziona hizi tisa zote kama nazitamani hivi, na sio mbaya kwa sababu ni kitu kizuri. Natamani Mungu anifanye kuwa sehemu ya hizi baraka. Sijui na wewe unatamani upate baraka ipi katika mwenendo wa haya mambo tisa. Mimi nakutamania pia na wewe uendelee kuwa na sehemu ya mwenendo mzuri katika hizi baraka, kwa sababu kila baraka, kila sehemu ya huu mwenendo ina baraka iliyo bora sana kwa ajili yako. Usikate tamaa. Yesu Kristo ametuonyesha uhakika wa kubarikiwa kwa kuenenda katika huu mwenendo wa haya mambo tisa. Mungu na akubariki, neema ya Bwana na ikutoshe. Nichukue muda huu kukuombea. Baba wa mbinguni, tumeziona baraka, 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 baraka kwa kila mwenendo ambao umetuambia. Umetufundisha unyenyekevu, umetufundisha kutenda mema, umetufundisha kuwa na huruma, umetufundisha kujiamini, kukutetea, umefundisha kuwa pamoja na wewe hata katikati ya nyakati ngumu. Bwana, tunatamani kuwa sehemu ya hizi baraka, na hivyo tupatie mwenendo ulio bora, tukatembee katika hizi njia ambazo umezisema Bwana, na hatimaye jina lako liendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Msaidie mtoto wako ambaye amesikia sauti hii na umpatie uwezo wa kuyaishi haya katika vitendo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.